Kama atachaguliwa Mwinyi, kama atachaguliwa Zanzibar oye! Mtayaona matokeo. Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Zanzibar, achaneni na mambo ya Upemba, achaneni na mambo ya Unguja, achaneni na mambo ya kaskazini, achaneni na mambo ya kusini. Chukueni Zanzibar moja kwa ajili ya maendeleo ya Wazanzibari. Mtafanikiwa. Lakini hata hivyo, Hussein Mwinyi mimi namzidi umri. Mimi nimezaliwa 59, yeye amezaliwa 66. Amezaliwa baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ni damu mpya. Nitasikitika sana kama mtanichagulia mtu anayonizidi umri, kila siku niwe nasalimu shikamoo, shikamoo, shikamoo. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano, ukienda kule unaanza shikamoo mheshimiwa. Inachosha, inatia aibu. Kanichagulieni mtu ambaye na mimi nitajisikia raha. Hawa wote walioko mbele hapa wananizidi umri. Mzee Kikwete ananizidi umri, na ndiyo maana hakutaka rais wa kumreplace au anamzidi yeye umri. Ndio maana tunaanguka shikamoo hapa, shikamoo mzee, shikamoo, shikamoo. Mzee Mkapa anamzidi umri Kikwete, lakini mzee Mkapa naye anazidiwa umri na Mwinyi. Kwa hiyo shikamoo hapa zinaenda sawasawa. Musinichagulie shikamoo huko Zanzibar. Nitapata shida ndugu zangu. Na mimi nataka nikija Zanzibar nije kwa raha zote. Na mimi nataka kuwathibitishia ndugu zangu, Mwinyi kama mtamchagua, Mwinyi kama mtamchagua kwa mashirikiano mema yote ya pamoja, nataka niwaambie Zanzibar itapaa zaidi. Na mimi nitamsaidia kwa nguvu zangu zote, kwa sababu ninajua ni mdogo wangu.